Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maswali na majibu na Anti Betty.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha Anti Betty. Shangazi karibu.
Asante, asante sana Juu.
Kama kawaida yetu katika kipindi cha Anti Betty tunachukua maswali ambayo ameyajibu shangazi katika gazeti la Mwananchi na hapa anayajibu live, au sio?
Live kwa undani.
Kwa undani. Leo shangazi, kulikuwa na maswali mawili kama kawaida. Swali la kwanza anasema kuna jamaa analalamika, anasema mke wangu haelewi kama vyuma vimekaza. Nadhani hapa anazungumzia masuala ya fedha. Anasema pamoja na kuwa vyuma vimekaza, mke wangu hajapunguza matumizi. Kila pesa anayompa haimtoshi. Naona hapa katika pamoja na mambo mengi umemshauri kwamba ampunguzie pesa anayompa. Sasa labda kwa undani kidogo, hebu tueleze.
Hapo kitu kwanza, kitu kikubwa ambacho wanaume wako wanakifanya ambacho baadaye kinawaletea shida, wanaume hawako wazi kwenye vipato vyao kwa wenza wao. Yaani mwanaume haweki kipato chake wazi. Sio lazima umwambie siku yangu hii mimi napata mshahara kiasi hiki, hapana. Lakini katika mazungumzo yenu, yani uwe unakaribia karibia viwango vile ili ajue na kiwango gani cha pesa. Mwanamke anaona ghafla umeleta mafundo na fyatua matofali. Ghafla anaona nyaraka umenunua kiwanja. Siku mbili tatu una gari. Yeye anajua una hela tu. Kama hujamwambia hizi hela nilikopa ili nifanyie moja mbili tatu, yeye atajua hizi fedha zinakuja tu kila wakati. Kwa hiyo ukiweka wazi kidogo nani fedha zako zinazokuja, haya matatizo yatakuwa hayatokei. Kwa sababu pia kuna ndoa zingine zina malumbano, wanawake wanaona kama hawapewi pesa inavyostahili. Achana na huyu ambaye atosheki lakini anapewa. Lakini kuna ambao wanalalamika hawapewi pesa inavyostahili. Yeye anaamini mumewe mwenza wake ana hela kwa sababu ya vile vitu anavyofanya. Lakini kumbe mwenza wake anaungaunga, anafanya hivyo kwa kuungaunga.
Anaungaunga ni
Na akitaka amridhishe yeye, labda hata kile kiduka ambacho anakikopea watakifunga, labda huko kazini madeni yatazidi mpaka atakuwa atamani tena kwenda kazini. Kwa hiyo tiba ya hii ni kuweka wazi kipato ambacho unapata au kipato cha familia kwa ujumla. Yaani kisiwe exactly kwamba umuonyeshe kabisa napata hii, lakini ikaribiane karibiane angalau awe anaelewa. Lakini kingine, kama unakopa basi jaribu kumshirikisha, usimwambie amount yote, kwa sababu pia wanawake mpaka leo watu wanajiuliza nyoka alituambia nini kuhusu pesa, lakini mwambie kwamba nachukua hela nitafanya, mshirikishe. Unajua mwanamke ni zaidi ya kikoba, ukimshirikisha atakusaidia hata kuzitunza, lakini usipomshirikisha anajua zinakuja tu anazitumia ovyo ovyo.
anakuwa hapo. Shangazi hapo umesahau kuwataja, kuna watu wao wakikaa, wanaume wakikaa na wanawake wanazungumzia pesa tu. Saa zote anajinadi, mimi hela hivi, mimi hivi, au anatoa sana. Sasa mtu kama huyo naye unamweka kwenye kundi gani? Kwa sababu umeonyesha hela unazo na mimi nazitaka, hamna mtu asiyopenda pesa.
Yaani ndo hao tunawazungumzia kama huyo mwenza wake, kama huyo tuko tunamzungumzia. Unakaa baada ya mwezi unaleta fundi anafyatua matofali. Mimi najua mume wangu ana hela. Kesho na kesho kutwa umebadilisha TV. Mimi najua ana hela, kumbe umeenda kukopa jeshini kwenye maduka yale. Umekaa siku mbili tatu umemwita fundi anafanyia repair nyumba. Mimi najua una hela, kumbe umekopa mkopo wa nyumba. Kama hujaniambia mimi nitajua una pesa. Ndio sawa na wanawake wengine, lazima aambiwe. Yaani kuweka wazi. Achana nao wanaojisifia, hela zao pia zinakuwa za msimu, hizi za kumwaga mwaga zinakuwa za msimu. Lakini mtu ambaye ana pesa ya kudunduliza ndo kama wanaofanya, yani anakuwa na pesa za malengo, lakini mwanamke kwa sababu hajui mtiririko wake wa pesa, anajua anazo, anataka atumie. Utakuta hata vyakula anapika vya gharama, si anajua mimi nitapewa na kesho nitapewa, lakini akimwekea wazi, mimi nakwambia mwanamke ndo atakuwa kikoba cha kumtunzia hela zake, kwa sababu atajua hizi pesa tunatakiwa labda turudishe hivi na hivi. Ukimshirikisha mwanamke kidogo inakuwa afadhali,
Ni kweli shangazi, na hata hiyo tumeshuhudia, unakuta baadhi ya nyumba familia inauzwa, mama alikuwa hajui, kumbe baba alikopa, halikopa.
kwa sababu hawashirikishani masuala ya kipato. Na ni shida kubwa sana, yani katika familia nyingi kuna hiyo shida. Mwanamke usipomshirikisha, na maana hata kama anafanya biashara hela yake hutakaa uione.
Najua mume wangu ana hela, lakini kama utamshirikisha atachanganya za kwake na za kwako na mtafanya kitu kikubwa, kwa sababu anajua wewe unaungaunga na yeye anaungaunga.
Okay. Asante shangazi kwa ufafanuzi huo. Kuna mwingine hapa, huyu naona ni mkereketo tu kwa sababu anaonekana haimuhusu mtu yote, yeye ni general. Anasema hivi, hizi kucha ndefu wanawake wanafanyaje usafi? Kucha wanawake unakuta kucha kushoto na kulia mirefu, analalamika kwamba usafi inakuwaje? Hajasema kwamba ni usafi wa nini, inawezekana usafi wa kuosha vyombo, kupika. Wanawake wanajua ukishabandika ile mikucha shughuli inayotokea. Kwa sababu ni mfurukuto shangazi, hebu kwa faida ya watazamaji wako.
Kwanza kwa huyu ni mwanaume. Siku zote watu wengi hasa wanaume wanajiuliza mikucha wanawake wanabandikia nani? Kwa sababu hata wao mimi najuaga labda wanafurahisha mashemeji, mashemeji hawataki mikucha.
Tunabandika wapendezi.
Alafu mwanaume akiona na mikucha anakudefine, yani pale pale anapata jibu ni mchafu. Anamaanisha nini? Huwezi kuosha vyombo kwa mikucha hii. Huwezi kufua nguo. Sisi tukioga tunafua nguo za kwetu za ndani. Huwezi kufua na mikucha ile utapikicha vipi? Ina maana utayarundika au utakuwa unayavaa hajatakata.
Tunafuaga hivi shangazi, kwa sababu huwezi kufua.
Sasa unafuaje namna hiyo? Inatakata vipi? Ina maana utarundika. Una mtoto mdogo, huwezi kumhudumia. Kuna mwingine eti ananyonyesha, unamkuta ananyonyesha na mikucha hii. Iko siku atakuja kuua hata watoto wao kwa kuwatoboa na mikucha. Zamani tulikuwa tunaona ile mikucha ilibandikwa mtu akiigiza picha ya jini, siuka. Ndio ilikuwa inabandika, lakini sasa hivi wanabandika wenyewe kuiga.
Si ndio urembo?
Haya, hata chandarua mtu hawezi kuweka. Tunaambiwa watoto walale kwenye chandarua kuwaepusha na maradhi, lakini kwa mikucha hiyo hawezi kuweka chandarua. Ina maana kuna vitu vingi, lakini ndio sikwambii kumsafisha huyo antibosi mwenyewe. Ndio hawezi kabisa, kwa sababu ana mikucha mirefu, atafanyaje usafi? Sawa, wataalamu wanasema antibosi huwa ina nani uchafu na discharge wenyewe, lakini lazima kuna vitu ufanye kuhakikisha unakuwa na nafasi ya kutoka wenyewe.
Kujisafisha.
Kujisafisha kwa mwanamke ni muhimu. Yaani akiona hawezi kufikiria tuongee hapa sijui vyombo, sijui kufua, sijui kuhudumia mtoto. Mwanaume akiona vile tu anasema huyu
Sure.
kazi nitakuwa nayo. Kwa hiyo wanawake yani nataka niseme wanawake wote waijue. Wanaweza wakaweka kucha zenye nafuu kidogo. Haya makucha makubwa sijui wanaiga, mimi hata sielewi. Mwanaume anawakera na nyinyi wenyewe mnakuwa wachafu. Yaani baada ya kuwa smart unakuwa mchafu kwa sababu huwezi kujihudumia. Mikucha mirefu kama ile unatawazaje? Baba tuseme hivyo moja kwa moja, jamani tafadhalini. Wekeni kucha za kiasi, mwanamke ni usafi. Mtakuwa mnasema kila siku mna UTI kumbe hamjisafishi.
Nakumbuka wakati tuko shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa kukata kucha, kucha ziwe fupi. Lakini anti, sinaweza nikabandika mkono wa kushoto wa kulia
Mkono wa kulia utafanya nini zaidi ya kulia chakula? Kwa sababu mikono ina kazi nyingi, hasa mkono wa kushoto. Hivi hata mwenzio unamshika na mikucha mikubwa namna hiyo wanaumia, lakini sasa kwa sababu kuna kitu wanahitaji wanavumilia. Tuache hata kujisafisha, unamshikaje mtoto wa mwenzio na mikucha namna hiyo? Ukikosea kidogo tu umemchuna. Mtu akitoka huko anakuwa kama kapita kwenye miba, kumbe mikucha yako hapana.
michubuko.
Michubuko mara umemkwarua hapa, mara umemkwarua hapa, jamani. Wapumzisheni watoto wenzenu wanalalamika kama huyu mkereketwa tu. Analalamika, lakini vile vile kuna kansa za kucha. Sisi tulishaandika story hapa, kuna mbaba alikuja alilalamika hivyo mke wake bandika tipu kila siku. Matokeo kucha zikaoza akapata saratani. Kwa sababu gani? Zinatumika gundi. Kwa hiyo kila kitu kikizidi kina madhara.
Hata mimi kucha yangu.
Hata chakula ukila kingi si unaona unavimbiwa. Kwa hiyo kila kitu kikizidi kina madhara. Bandikeni za wastani, tena kwa kufata nani ushauri. Kama unaona sio lazima kubandika, kwa sababu wanaume mnaowabandikia au tunawabandikia hawataki.
Au ndio hiyo kubandika occasionally mara moja moja.
Mara moja moja unasababu, kwa mfano bibi harusi, siku hiyo siku maalum unatakiwa upendeze, unaenda kwenye sherehe unabandika, ukirudi unazitoa.
Unaenda kwenye.
Yaani sio lazima uishi milele. Kuna watu yani huwezi kuona kucha yake vile, kwa kweli wanashindwa kujiweka usafi wao na familia zao.
Asante shangazi, naamini wanasema mwenye masikio
Amesikia.
na mwenye macho haambiwi tazama.
Ambiwi tazama.
Mpaka wakati mwingine katika kipindi chetu cha Anti Betty,